Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Yes.
After the DCP party leader and the former deputy president Rigathi Gachagua stormed Narok, and thousands of Maa people, of Maasai people, came out to welcome President William Samoei Ruto, now it has sent shockwaves to the government, and the government are planning to arrest Rigathi Gachagua and to make sure that his safari, his journey, his campaign that is being planned in the North Rift, that is Ruto's backyard, and also in Kilgoris, that is Ruto's backyard, is stopped, and also goons attack him. According to the insiders from the government side, have reported Rigathi Gachagua that they are planning to make sure they disrupt, they maim, they tear gas him when he'll plan a rally in the North Rift, in the Kalenjin people, to speak with Kipsigis people. The rally is being disrupted. That is according to the information Riggy G has received. This has just come after today's warm welcome in Narok County. Remember, Narok County has been a bedrock, has been a backyard for the ODM party and also the UDA party. Now, Riggy G has taken it at 80% or 90%, where people are coming out to welcome him as their king. And actually, he has told them off that now Raila Odinga is not there, who was taking care of their interest. Now Rigathi Gachagua will be taking care of the Maa people's interest. Let's listen maybe to what he said. Remember, he has talked a lot of people. He has also talked about Arafat, that is the guy from Member of Parliament from where he was, Narok. He has also talked about the governorship in Narok County. He has spoken about many, many things, about water, about many, many things that affect the Maa people, specifically in Narok County. He has also promised to work with them closely to make sure that the DCP party is the party of the people of Narok. Let's listen how Riggy G stormed Narok County.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao siku kama leo tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani, ambaye amehangaisha Wakenya na amehangaisha jamii ya Wamasai. Watu wetu wa Narok East, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu ukulima? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amenyakua Iwaso Kedong? Nani ameharibu mchanga? Kasongo aende asiende? Kasongo kura tukampatia kwa kiti, akageuka wa Kenya, akakuwa mnyama, akaua watoto, akaiba mashamba ya Masai, akapora kila kitu, akatuhangaisha. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hapa Narok East tulikuja na yeye wakiwa na Aramat, akasema ataweka stima kwa kila boma. Ameweka? Ni muongo si muongo? Akasema atajenga mabarabara, amejenga hajajenga? Ni muongo si muongo? Akasema ataleta maji kwa kila boma ya kutumia, iko maji? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nakuja kuambia nyinyi watu wetu wa Masai, sisi tulikaa chini tukitengeneza chama ya DCP, tukasema hii chama ni ya watu ya mlima na watu ya Maa. Secretary General Oropoya Kamwaro kutoka Narok. Wamasai, hii chama ni chama yenu, Na sisi tunataka kutafuta serikali pamoja. Wamasai tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Mimi nilikuja hapa na huyu kijana anaitwa Aramat, nikamwambia Aramat, nitakuweka kama vice chairman wa kamati ya stima, uwekee watu ya hapa stima. Ameweka. Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Wangapi anasema Aramat aende, aende, aende? Harambee! Huyu Aramat ameshikana na Kasongo kuhangaisha watu ya Narok, kuiba mashamba ya Masai, shamba Iwaso Kidong, Kasongo na Aramat wamenyakua, Wamasai wamekosa mashamba, wala vijana wanafanya mchanga. Aramat anamwambia Kasongo afukuzwe. Huyu Aramat amefukuza, amegeuka watu ya nyumbani, ameshikana na Kasongo kuhangaisha Wamasai, kuhangaisha watu ya Narok East. Na ndio nimekuja hapa leo tusaidiane, Aramat aende nyumbani asubuhi mapema. Harambee! Aramat aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Si amegeuka nyinyi? Kuna kitu ameletea nyinyi kutoka kwa Kasongo? Si anakula peke yake? Ati anasema akikula nyinyi mumekula. Kuna kitu mumekula? Mambo ya masomo hapa, ameingilia mashule, masomo yatu imeteremka, imeenda chini. Anaweka watu kwa board, watu hawaelewi mambo ya masomo. Sasa mali ya masomo hapa Narok East iko chini. Ndio hii Narok East yetu ipate maendeleo, ipate barabara, ipate maji, lazima Aramat aende nyumbani pamoja na Kasongo. Harambee! Aramat aende asiende? Waende pamoja na Kasongo, si ndio? Tumeelewana? Mimi nimekuja leo, nataka Wamasai na Wakikuyu tupangane leo, tumalize uchaguzi ya kiti ya bunge ya mwaka ujao. Harambee! Harambee! Andũ a nyũmba mũgũkũ, mũgũkũ. Mimi naomba washemeji wangu wa Masai munipatie dakika 5 niongee na youth wa nyumbani. Mumenipatia ruhusa? Mumenipatia ruhusa? Andũ a mũciĩ mwĩ gũkũ, ndokire haha ngĩmwĩra mũhe Aramat kura, mũkĩmũhe. Akinya agĩtwo nĩ Kasongo akĩrwo anyingate wĩra. Aramat nĩwe wonganagia signature cia kũingata Rigathi wa Gachagua wĩra-inĩ nĩgetha nyũmba itũ ĩtigwo ĩtarĩ na mũtongoria. Ithuĩ twamũheire kura cia Gĩkũyũ, gĩtĩ kĩu aheirwo nĩ Agĩkũyũ akĩhũthĩra kũingata mũthamaki wa Gĩkũyũ. Niĩ ndamwĩtire ngĩmũthaitha ngĩmwĩra Aramat, Agĩkũyũ nĩo makũheire kura, tiga kũnyingata wĩra. Ngĩta nyina Gachagua akĩmũthaitha akiuga ndangĩigua. Ngĩta imwana ciakwa ikĩmũthaitha ikĩmwĩra ndũkabute baba witũ wĩra, nĩwe wagũteithirie akĩra Agĩkũyũ magũthure, nawe gĩtĩ kĩu waheirwo nĩ Agĩkũyũ ũraingata Mũgĩkũyũ wĩra-inĩ agĩtuĩka mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Nĩ atwendirie kana ndatwendirie? Nĩ atwendirie kana ndatwendirie? Ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ a nyũmba itũ, ũcio nĩ thũ ya nyũmba itũ, Aramat nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Nĩguo nĩ mũkamũhe kura rĩngĩ, nĩ mũkamũhe ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a nyũmba itũ, mũndũ ũrĩa tũkũrũgamia na kĩama kĩa DCP ũcio nĩwe wakwa, nĩguo ũcio nĩwe wa, nĩ mũkamũnyita mbaru, nĩ mũkamũnyita mbaru andũ aitũ. Ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩendia rũrĩrĩ aingate mũtongoria wa Gĩkũyũ gĩtĩ kĩnene mũcoke inyuĩ mũmũhe kura atĩ arauga nĩ akamũhe mbeca, mũkamwĩkora marekirwo Orokarau. Nĩguo, nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Harambee! Harambee! Jamii ya Masai muko hapa, muko hapa. Maneno ya mtu wenu nimemaliza na Wakikuyu. Kura yote ya Wakikuyu tutaweka pamoja na Wamasai tupate mjumbe mpya wa Narok East ndio tuweze kuenda mbele. Harambee! Harambee! Tumeelewana watu wetu? Mimi nasema hapa Narok East, huyu kijana anaitwa Kelly Olale. Huyu kijana Mimi nasema harambee, harambee, harambee! Kuja hapa, kuja hapa. Harambee! Ngoja kidogo, Vuvuzela, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nataka mnisikize. Ngoja vuvuzela kidogo. Huyu kijana amejaribu hapo mbele, Wamasai wakamchagua, akakosa kura ya Kikuyu. Kweli ama uongo? Kweli ya uongo? Mimi nakuja kutangaza ile kura ya Wakikuyu alikuwa amekosa. Uchaguzi ujao, hizo kura zote ni za huyu kijana Ken Ware. Harambee! Ken Ware apewe asipewe? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Mimi nimeongea na huyu kijana, nimeketi naye chini, nimemsikiza, amesoma sawa sawa, amekula vitabu sawa sawa. Yule Aramatage bunge hawezi ongea pale, yani aibushi ale bunge haongei. Mimi nasema ndio hii Narok East iendelee mbele, ndio tuinue hali ya masomo. Nataka kuomba huyu kijana ambaye amesoma sawa sawa apatiwe nafasi aende bunge akamsaidie. Harambee! Harambee! Mimi naomba kwa heshima, huyu kijana nimemsikiza mipango yake ya barabara, nimetosheka ya kwamba amefikisha mboga ya kusukuma maendeleo hapa katika Narok East. Harambee! Huyu kijana, ngoja kidogo Vuvuzela, ngoja kidogo Vuvuzela. Huyu kijana nimeketi chini na yeye, nimemsikiza kwa makini, mpango yake ya maji, ya mifugo na ya binadamu hapa katika Narok East, na mimi Riggy G nimetosheka, na ninamwambia mkichagua huyu kijana mtapata mafanikio. Harambee! Harambee! Huyu kijana, ngoja kidogo, nimechunguza historia yake, nimefuatilia kwa makini, si muoga, ni kama Riggy G. Huyu kijana tukiwa na yeye akichaguliwa bunge, mashamba ya Masai imeibiwa na Ruto Kedong, tutaregesha pamoja na huyu kijana. Harambee! Harambee! Naomba kwa heshima, nanyenyekea, naomba tafadhali mkubali huyu kijana akuwe kiongozi wetu hapa Narok East. Wangapi wanasema apewe, apewe, apewe? Harambee! Tumekubaliana? Tumekubaliana huyu kijana apewe. Wacha nione kwa kila mtu amekubali Ken Ware, Ken Ware. Kwa hivyo ndio nimpatie asalimie nyinyi, si ndio? Mimi niseme pia hapa Narok, chama cha DCP tutakuwa na gavana wetu, hapana yule wa Kasongo, si ndio? Tunasema Kasongo na watu yake waende nyumba. Wewe Gavana Ntutu muende pamoja na Kasongo, si ndio? Kuna kazi gavana amefanya hapa. Mimi nataka line up kuanzia president, governor, senator, mbunge, MCA, watu ambaye tutafanya pamoja na kusaidia wananchi, si ndio? Si ndio? Sasa nataka tupate nafasi tumsikize huyu kiongozi, mkaribisha kwa makofi.